Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Hapa ndipo wanapoingia mzee Karume, wanapoingia viongozi wetu mbalimbali, wametajwa katika sura kama hiyo. Si kutajwa kwa jina kama unavyohitaji wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalima. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia uslubi huo. Lau ingekuwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kila kitu akitaje kwa jina, basi tungekuwa na msahafu mfano wa gari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, nataka nifafanue jambo kidogo ambalo baadhi ya watu hawajalielewa, nililolisema juzi kwamba Mzee Abedi Amani Karume ametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nisisitize hilo kwamba Mzee Abedi Amani Karume ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufahau minan nas, watu wapumbavu, kabla ya kutafuta ametajwaje waliishia kutukana. Na juhala, wajinga, walisema pengine yasiyofaa, lakini kwa sababu ya jahili, kwa sababu ya ujinga. Sasa mjinga huwa anaelimishwa, lakini mpumbavu ananasihiwa aache upumbavu, ayafanyie utafiti mambo kabla ya kuvunja heshima za watu, kutukana watu. Sisi hatuzungumzi vitu kwa kubahatisha. Tulisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja mzee Karume, na sio tu amemtaja mzee Karume, amemtaja pia Rais Samia Suluhu Hassan, amemtaja pia Mheshimiwa Magufuli mwenda zake, amemtaja pia Mheshimiwa Jakaya Kikwete, amemtaja pia Mzee Benjamin William Mkapa, amemtaja pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, amemtaja pia Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi. Wametajwa wapi? Lazima uwe na balagha na lazima uwe na ilmu ya kutosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Hapa ndipo wanapoingia mzee Karume, wanapoingia viongozi wetu mbalimbali, wametajwa katika sura kama hiyo. Si kutajwa kwa jina kama unavyohitaji wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalima. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia uslubi huo. Lau ingekuwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kila kitu akitaje kwa jina, basi tungekuwa na msahafu mfano wa gari kubwa kabisa ambapo tungeshindwa hata kuubeba. Si kila kitu kinatajwa ndani ya Qur'an. Qur'ani ina balagha, Qur'ani ina fasaha, Qur'ani ina bayan, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kadhalika. Kwa hiyo Mtume aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Ni hapo ndipo walipotajwa hao viongozi wetu. Mzee Karume amewanufaisha watu ndani ya Zanzibar kwa kipindi chake, amewaletea maendeleo kwa kiasi chao, na waliofuata baada yake pia wametajwa nao kwa sababu ni watu ambao ni bora, wamenufaisha jamii. Sasa tunapozungumza vitu hivi, kuna mmoja aliniambia, shekhe, tatizo unazungumza kwa viwango vikubwa, maarifa ya watu. Sasa niko katika uwanja mkubwa kitaifa na kimataifa, siwezi kuzungumza vitu kwa kiwango cha kitoto. Sasa wewe kama maarifa yako ni madogo, nitakusaidia baadaye kama hivi, lakini nikiwa katika mustawa, katika standard hiyo, lazima niongee katika viwango vinavyofanana na mahala nilipo. Sasa yule ambaye mwenye kiwango kidogo anatakiwa aulize baada ya hapo, asitukane. Na hili ndiyo tatizo tulilonalo Waislamu na pengine Watanzania kwa ujumla. Lakini tunapotukana pia ni kheri kwetu, Sisi viongozi tunapotukanwa, hii ni kheri kwetu, kwa sababu tunaweka hisa, baadaye tutalipwa. Wale wote ambao walivunja heshima zetu, walitutukana bighairi haqqin, yani pasina haki yoyote, siku ya Kiyama utatulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nilistahiki kutukanwa, alistahiki kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo viongozi wakitukanwa ni kheri, wala wasione ni shari. Na hii ndio imekuwa sunnatul kaun, ndio desturi. Hakuna leo kiongozi aliyesalimika, hakuna. Kwa hiyo kutukanwa ni vyakula vya viongozi, na wala mtu asifadhaike. Kuna wengine wanakutukana jahlan kwa sababu ya ujinga, wengine wanakutukana safahan kwa sababu ya upumbavu, kuna wengine wanakutukana adawatan kwa sababu ya uadui tu, kuna wengine wanakutukana hasadan min indi anfusihim kwa sababu ya hasadi tu. Kwa hiyo yote hayo viongozi tunatakiwa tuyapokee. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu, basi hao viongozi wetu wanaingia humu na ndivyo walivyotajwa. Kwa hiyo jambo kama ulijui uliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Sasa sufahau minan nas, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo wapumbavu miongoni mwa watu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo wapumbavu miongoni mwa watu, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, katika tahwilu alqibla. Wakati wa mageuzi ya qibla kulikuwa na wapumbavu ambao walihoji haya mageuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaita sufahau minan nas. Ni watu ambao hata wakati wa Mtume walikuwepo na tutaendelea nao kuwa nao mpaka siku ya Kiyama. Kazi ni kutukana tu viongozi, hasadan min indi anfusihim. Uulizi wewe unatukana tu, unawakabili watu kwa namna mbaya, haiwezekani. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi katika maneno ambayo niliyanukuu pale alisema, mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum baina an-nasi amwatun, kwamba kuna watu wamekufa lakini mbele za watu mema yao hayajafa. Wama matat makarimuhum, ndio maana wanakumbukwa. Na sisi katika Uislamu mtu akishaondoka tumefundishwa udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu. Kwa hiyo tutataja mazuri ya mzee Karume, hatuwezi kutaja mabaya yake, sio mafundisho ya Uislamu. Hata kama anayo, la wakufu amasawihim, hakuna aliyekamilika. Hata kama anayo hatuyataji, ndio mafundisho ya Uislamu. Jizuieni kutaja mabaya yao, hakuna aliyekamilika, hata Karume hakukamilika. Lakini hatukufundishwa sisi kutaja mabaya ya mtu, tunataja mabaya ya maiti waliotangulia, na yeye pia ana wema wake. Na ndio maana kila mwaka watu wanamuombea kitu ambacho wewe pengine huwezi kukipata katika maisha yako. Kila mwaka taifa linapumzika na watu wanamuombea Mungu, na wanayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un qaribun mujibu da'awat, ghafurun karimun jawadun. Sifa zake ni za kusamehe tu. Kwa hiyo anawasamehe waja wake, na wala tusifunge milango ya toba wala milango ya msamaha kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mata qaumun wama matat makarimuhum, kuna watu wamekufa lakini mema yao hayajafa. Watu wakiangalia majumba ya michenzani, wakiangalia sijui huku na kule mambo waliyofanya kisiasa, kijamii, kiuchumi, ana mema yake. Waasha qaumun wa hum baina nasi amwatu, na kuna wengine wanaishi mbele za watu ni kama wafu tu, hawana jambo. Kwa hiyo nifafanue kidogo kwamba mzee Karume ametajwa katika sura hiyo, na pale nilisema sio yeye tu, na mzee Mkapa ametajwa, na mzee Magufuli ametajwa, na mzee Nchimbi ametajwa, na mzee Mwigulu ametajwa, na Rais Samia Suluhu Hassan daktari ametajwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametajwa wapi? Khairun nasi anfauhum linnas. Iwe ni sigha almubalagha au iwe ni ismu tafdhil, mahma utakavyotaja wewe, Mtume amewataja kwa sura hiyo kwamba mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Hivi hawa viongozi wetu hawatunufaishi? Wananufaisha jamii. Viongozi wa dini wananufaisha jamii, viongozi wa kisiasa wananufaisha jamii. Hakadha.
Hivi ndivyo alivyotajwa Mzee Amani Abedi Karume. Narudia tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja Mzee Karume kwenye hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amewataja viongozi wengine wote ambao wanawanufaisha watu katika ulimwengu huu. Allah Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe aendelee kutufahamisha na kutuonyesha haki kuwa ni haki na batil kuwa ni batil. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.